Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. Wewe
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
you pay for this house.
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Kama ni pesa zangu zirudi. Hmm? Kama ni nyumba yangu irudi. Bibi hata kama atataka kwenda naye, mimi sasa sina haja na bibi sana juu sasa hata ameshaniboni nishaibweka na huyu Joy. Mi watoto wangu warudi.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu baadhi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, niko na Rashida hapa na mke wa Kevo, na kitu ambacho kwa kweli kimenishangaza, Joy anamtetea sana Kevo na kwa kweli amekamilia kabisa mwanamke ambaye mwanaume ambaye si wake, na kwa kweli kitu ambacho kinanishangaza, kwani ni kitu gani ambacho kina happen hapa? Because mimi natia bidii zaidi kuhakikisha kila kitu kiko sawa, na daktari yuko mitaa mitaa anafanya makamuzi kabisa, because amenihakikishia kuwa Ronnie, not Ronnie, Ronnie ameniingia tena akilini jamani. Kevo anapata mashida hapa na pale mpaka ashika adabu yake because moyo wake sio mzuri, because na pia Joy anamtetea sana na anajifanya kuwa na mtu ambaye ni mkali zaidi kumtengeneza, kitu ambacho kwa kweli kiko very very funny, ila sitotaka nipoteze muda wangu mwingi sana kuongea because nina Rashida hapa na nina mke wa Kevo. Jina lako lanipotea potea.
Stella.
Yes, Stella. Stella, so tuweze kupiga story tuone inakuaje. So Rashid inakuaje?
Mimi niko fresh bro.
Yes.
Kama kawaida mbio kwanza mimi nakushukuru Lamo kwa huu umbali ambao tumeweza kufika. Unajua kitu mmoja ambacho kimenishangaza sana. Sikuwa najua huyu Kevo, huyu kijana jeuri huyu. Kijana mwingine takataka sana. Yani sikuwahi jua kama huyu kijana ameoa kitu ya kwanza. Ako na bibi. Yani hiyo ndio kitu kimenishtua kabisa. Yani kumaanisha alikuwa ananisumbua hivi na kumbe ako na bibi. Na bibi yake ndio huyu hapa, kumbe ndio bibi yake. Ake nikasafi. Kwanza nakushukuru. Lakini mimi nitaomba msamaha kwa huyu bibi, lakini sasa ule bwana ako na kiburi sana. Singeweza kustahimili kukosa kumfanya nini? Kumfanyia jinsi nilivyofanya. Lazima daktari angeweza tu kufanya mambo akue jinsi alivyo.
Sasa unajua, okay, Stella. Stella wewe mwenyewe unaona kitu ambacho Kevo amefanyiwa na ulimuona kabisa vile alivyo, hali yake ndio hiyo. Sasa wewe mwenyewe do you think mwanaume wake anastahili kufanyiwa hivyo?
Mimi hata kitu yenye nashangaa ni vile huyo bibi yake anapigania bwana yangu ni kama hana bwana. Hata nashangaa pia mimi ati ako na bwana na anapigania bwana yangu. Anapigania baba ya mtoto wangu.
Ndio hivyo, hata pia mimi ikanishtua. Yaani hiyo kitu ndio ikanishtua kabisa kabisa. Ona sasa, huyu Kevo ndio huyu mmoja amekuja kwa bibi yangu Joy. Mi niko na familia na nimejistiri vizuri. Yeye naye anakuja kuharibu, anaacha bibi anateseka na watoto. Na hata hiyo ndio kitu moja ambayo sikujua kwa
Nini ilifika ndio afikie hapo atikuwa ako na bwana yangu kwa nyumba yako?
Yeah, by the way.
ndio sielewi. Hiyo ndio sikuja nikaelewa. Na kwanza sikujua kama Kevo huyu mmoja ameoa, ako na bibi na ako na watoto, ako na familia. Bro, hii ikanishtua sana Lamo, ikanishtua, imenishtua kabisa hata mimi asili nifanyaje. Lakini lazima ningeweza kufanya jinsi nilivyofanya kwa sababu sikuweza kujua nifanye nini sasa. Kama niko nyumba amekwambia.
Hatuwezi kuwa sisi wote hatujui juu si huyo mwanamke ni mjamzito na inakaa ni kama wameishi na yeye kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo
So inamaanisha labda ile time alitoka ushago alikuja kuishi naye na labda walikuwa kwenye mahusiano wewe bila kujua, sio?
bila kujua. Sasa nashangaa mpaka mzee wake ajui hiyo maneno.
Sijui hiyo maneno, sababu ni moja. Kitu ya kwanza mimi nimekuwa niko Marekani. Mimi ni mtu naishi Marekani. Eh? Sisi ni watu wa US bro. Sasa mi hiyo muda yenye nilikuwa niko US, niko job na chapa job, kumbe huko bibi naye anafanya hizo vitu zake anachapa na huko kwingine. Na sikuwa nimejua kitu kama hiyo. So mi nimekuja tu kushtuka kwanza, hata imenishtua kabisa. Nikakosa kujua nifanye aje. Bibi ndio nikarudi akwa mimba. Hii mimba hata sijui sasa ni ya Kevo, hata mimi sielewi, nimechanganyikiwa. Nikajua Kevo pengine ni kijana tu.
Na ni nini ilifanyika bwana yangu saa hii analia mememe?
Mememe hiyo naye ni kumtengeneza, hakuna njia nyingine. Huyo iliweza ni
By the way,
Sasa aje?
mwadhibu. Hiyo ni kumwadhibu.
lazima afanye hivyo. Kuna daktari ambaye anaitwa Daktari Mato aliweza kumwadhibu kidogo because mimi mwenyewe by the way nilirushwa kwa maji na Kevo. Kevo kumbe anakuwa na kiburi sana kutoka kitambo.
Yeye anakuanga na kiburi hivyo. Hata kama ni baba ya mtoto wangu, kuna pati ingine Ni ile tu lazima ningemfuatilia atake responsibilities zake.
Huyu mtu ako na kiburi, hata sijui huwa mnaishi naye namna gani.
Lakini sasa akiwa na hiyo meme, unajua hatuwezi ongea, hatuwezi communicate vizuri.
Huyu jamaa lazima meme hizo lazima aendelee juu. Sasa huyu ni mtu ako na kiburi.
Na tutaongea aje na yeye?
Sana ametengenezwa bwana.
Hawezi communicate.
Huyu lazima atengenezwe, amekuja kwa nyumba yenyewe, mali ya wenyewe, akachukua akakuja karibu ndoa ambayo ilikuwa imesimama vizuri. Atakosa kuadhibiwa namna gani? Huyu ni kama
Hiyo meme itafanya tu akae hapo juu bibi yake yako na wewe anakataa na yeye anasema atamtengeneza yeye mwenyewe.
basi kama bibi atakwama naye, wacha atakwama naye akifanya meme mpaka hata bibi huyu atachoka. Usikuwe na wasiwasi, wacha nikwambie. Wewe ni bibi wake, si ndio? Usikuwe na wasiwasi, kitu yenye nakwambia atakuja kutoka na kila mambo, hii mambo itakuja kuwa sawa. Juu unajua yule bibi haizi Joy haizi akaishi na mtu mwenye anakaa namna hiyo. Nitamtwanga akaa hivyo mpaka yani atamtorosha tu mwenyewe. Alafu akishamtorosha
Sasa ni bibi utamtorosha ama ni bwana? Juu huyo sasa anamuita ni bwana yake sahi.
Okay, sasa nikuulize, ngoja kwanza, ngoja Stella nikuulize. So bado unahitaji mume wako muishi naye kwenye mahusiano ama unamhitaji juu awe sawa muachane naye na atake responsibility ya mtoto?
Hata kama hatutakuwa sawa na yeye, bora tu afuatilie mtoto wake. Juu kufikia hapa penye mtoto amefika, nimeteseka sana. Na kusema ati mtoto aendelee kukua mkubwa hivyo, nitateseka zaidi. Akikuwa na mahitaji mingi sitawezana nayo. Sasa lazima akuje take responsibilities.
yani hata nakwambia mimi nimeshtuka Lamo. Nimeshtuka kuona ati kumbe Kevo naye ako na bibi. Hiyo ni kitu imekuja ikanishtua sana. Ikakuwaje Kevo ako na bibi na huyu bibi wake mwenye ako naye amemwacha, anakuja kwa hii ndoa yenye si yake. Anaharibu ndoa yenye si yake. Sasa mimi nikashtuka sana na ikafanya lazima niende kwa daktari amtengeneze. Na wacha nikwambie kitu moja, mimi siwezi nikaacha na siwezi nikakubali kumtengeneza akuwe sawa kama hajachana na nyumba yangu. Hiyo ni kitu na hapa siwezi nikafanya.
So unajua niliongea na Joy, akawa ndio hivyo ameniambia amenunua mashamba sehemu tofauti tofauti na pesa zingine bado ako nazo. So the thing is wewe mwenyewe so unahitaji bado Joy back ama the only thing unataka ni hizo vitu zako?
Mimi saa hii hata mambo najua haiko kwa akili yangu. Mimi nataka nichukue watoto wangu, nataka mali yangu irudi na kila kitu irudi salama. Hata kama Joy ataenda aende afanye meme, waishi huko, mimi sitaki kujali. Mimi nataka mali, watoto, kila kitu irudi, kila kitu ambayo niligharamia irudi, ndio nataka.
Hebu songa kidogo hiyo gari ipite tujue kama anaenda vipi because unajua ni vizuri pia tujue kama kweli tusiweze kudisrupt mtu ambaye anafanya kazi zake. Yeah, so turudi hivi tuweze kupiga gumzo. Yeah, tupige gumzo kabisa tuweze kuelewa. Kaa hapa Stella. Yeah, so Stella, wewe una mpango gani? Because unajua pia unaona mwanaume wako ameteseka sana na wewe unahitaji arudi sawa na kila kitu kiwe sawa. Lakini pia mimi ni kusema kweli, sitotaka arudi awe sawa because amekuwa na kiburi sana na kama hatarudisha hizo vitu sidhani kama hivi karibuni watarudi kuwa sawa.
Yaani huyu jamaa mpaka hata anapiga mganga. Anapiga daktari, yani anamshika daktari anarusha kwa maji hata karibu auwe daktari.
Lakini hapo kwa kukua vizuri ni vizuri tu akuwe tu sawa, ndio aongee side yake. Juu labda unaweza pata maybe pia yeye akuwa anajua huyu ako na bwana.
Mimi nakwambia hata Kevo saa hii huyu Kevo akakuja akakuwa sawa. Utaona ile kiburi hata acha unless abaki hivyo, hata wao abaki na mwenyewe juu mjamaa hata mimi simuelewi bana. Mimi sielewi. Huyu mjamaa abaki hivyo, wacha hata akule nyasi afanye nini ateseke huyu.
Ni vizuri pia hivyo vile yako atashika adabu. Ndio hata akirudi sawa, najua atarudia tabia kama hiyo.
Hatarudia tena.
Sidhani kama atarudia tena. Juu hiyo kitu yenye amefanyiwa, ata learn lesson.
So Rashid, una mpango gani?
Mimi niko na mpango wa kufanya juu chini. Huyu kijana abaki hivi mpaka ni make sure kila kitu ambayo niligharamia irudi. Kama ni pesa zangu zirudi. Kama ni nyumba yangu irudi. Bibi hata kama atataka kwenda naye, mimi sasa sina haja na bibi sana juu sasa hata ameshaniboni nishaibweka na huyu Joy. Mimi watoto wangu warudi. Yaani nibaki mali yangu, possession zangu zote niwe nimezirudisha, waendelee na kwao, waendelee wakitaka, hata akitaka kumuoa akuwe na bibi wawili, akuwe na Joy na huyu, mimi sitaki kujua hiyo, lakini mradi tu hataweza kuwa sawa kama hajarudisha vitu zangu.
So wewe uko tayari kuwa bibi wa pili ama wa kwanza? Of course wewe ni wa kwanza. Unaweza tamani kuwa na bibi mwingine jamani?
Hapana, kulingana na kiburi hata yenye huyo mwanamke ako nayo, siwezi taka. Bora tu afuatilie mtoto wake. Hiyo ndio tu nitasema.
Okay, so Rashid, una mpango gani? Because unajua mimi nataka tuende tuongeleshe na I think ni vizuri sana daktari akuje aweze kuona tena Joy because unajua pia si vizuri, si unajua daktari ana utaratibu wake.
Kabisa. Uzuri wa daktari lazima anakuja na kueleza, unakubali, utakataa ama utafanyaje. Ukikubali ukienda na matako yake basi atakubali, lakini ukileta kiburi na hauendi na matako yake basi itabidi kama daktari tukuje tumuite daktari akuje hapo tuongee, tuone itakuwa namna gani, kama Joy atakubali ama kama atakubali basi kutaenda, twende twende. Kutaenda hivyo tu.
Okay, Sela. Sasa mimi utamwona huyo daktari na daktari atakusaidia. Atakusaidia upate vitu ambavyo unahitaji na kama unahitaji baada ya kurudishia mume ukwe na yeye atakurudishia. Unaelewa? Na bado kama kuna vitu ambavyo alifanya vibaya akutengenezea, amtengeneze vizuri, atakutengenezea. Unaelewa? So usiwe na wasiwasi. Wewe ndio utachagua kitu ambacho unahitaji. Rashid yeye mwenyewe amechagua mali yake irudi, apate kila kitu chake. Kando na hivyo apate na mtoto wake na kila kitu kiendelee, maisha yake yawe kando na kila kitu. Unaelewa? So wewe ndio utachagua kitu gani ambacho daktari ataweza kusaidia nacho, unaelewa? Yeah, so for now mimi sina mengi ya kusema by the way because unajua tumepiga story sana na ni vizuri kupiga story sawa, lakini pia ni vizuri tuweze kufuata kila kitu kwa utaratibu na kila kitu kiwe sawa because unajua kuongea sana bila matendo I make sense. So ni vizuri tuweze kuongea, tuende turudi pale tuongee na Joy, tuone kama kweli daktari, nitapigia daktari nione kama ataweza kukuja tuweze kusolve hizi vitu kwa uzuri na utaratibu. Ama inakuwaje Rashid?
Ni hivyo, ni hivyo. Mi nataka akuje twende tuongee, tuone kama itawezekana, kama ataweza kurudisha akili chini, kama ataweza kubali jinsi inavyostahili. Akikataa kutaenda, kutaenda. Akikubali pengine.
Ningeomba tu akue tu sawa, ndio yeye aongee side yake, ndio tusikie side of the story yake sasa. Aseme sababu yenye ilifanya achukue boma ya wenyewe na sababu yenye alifanya aniache na mtoto nikiteseka.
Oh, so you want to hear from him?
Nataka kusikia kutoka kwake. Juu kutoka toke kwangu sijaisikia kitu yoyote kutoka kwake. Sasa nataka nisikie akuwe vizuri aongee.
Okay. Okay, so for now, by the way, the only thing I'll say bye bye till next time. Na nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, ngizungumza mtumbadi Travika Book maze. Mfollow pale Instagram, Twitter na TikTok, mambo yawe fresh barida. So Rashid, nadhani tumekubaliana vile tutafanya.
Ni hivyo.
Tutatafuta muda tuweze ongea na wewe pia tuweze kutafuta muda tuongee. For now, let me just say bye bye till next time, na kila kitu kitakuwa fresh barida.